Kwa mfano Diamond Platnumz na mwenzake Zuchu, mara nyingi sana wanaweka mambo yao hadharani, hata wakiachana siku mbili tatu baadaye wanarudiana. Hiyo unaizungumziaje?
Kimsingi ni kwamba swala la mahusiano ya mtu kuwa na mtu kwanza lenyewe linakuwa ni swala la faragha lenyewe kwanza, automatically linakuwa ni swala la faragha toka tulikotokea huko kwenye wazee wetu na mpaka sasa tunakoendelea. Lakini sasa vijana wa sasa ni kama wanaona kama ni kamtindo ambako kwamba mimi nikidili na mwanamke fulani basi watu wote wajue, lakini kiadabu na kiheshima haiko vizuri pia. Kuna wakati kuna vitu vya kwako na kuna vitu vya jamii, kwa hiyo lazima tutofautishe hivi vitu.
Na hili swala la wasanii leo anaoa kesho anaacha, leo anaoa kesho anaacha, unalizungumzia vipi?
Swala la ndoa mara nyingi linakuwa na ukakasi kwenye mazungumzo yake, kwa sababu kuna mambo mawili. Inawezekana mimi nimemuoa mtu fulani kwa sababu nilikuwa nahitaji kuishi naye,